Kuna hoja imesemwa na Mheshimiwa Spika, hata dakika 3 zikiisha naomba uniongezee. Nataka niongee polepole kwa heshima, kwa unyenyekevu, wanielewe. Mheshimiwa Spika, mfumo wa kutoa export permit unafanya kazi ama haufanyi kazi? Jibu, mfumo unafanya kazi. Jana peke yake, Mheshimiwa Spika, tumetoa export permit zenye jumla ya tani 3640 siku moja. Toka tarehe 1 mpaka siku ya tarehe 22 tumetoa export permit zenye jumla ya tani 32,000. Sasa naomba mnielewe kwa nini tumeweka utaratibu. Wiki iliyopita Wizara ya Kilimo tumepokea notice kutoka Mamlaka ya Afya na Chakula ya nchi ya jirani ikitunotify kwamba mahindi yetu yaliyoingia kwao moisture content ni 18%. Mnataka tuue soko hili? Yaani nataka nijiulize hili swali. Ni lini tunataka kuruhusu tuanze kufungua boda tupeleke nje? Ikitokea condemnation moja tu inaua biashara yetu yote. Na ni kina nani wanaopeleka, Mheshimiwa Spika? Sio wafanyabiashara wa Tanzania. Mheshimiwa Ayeshi yuko pale, huwa ananunua mahindi Zambia. Muulizeni lini kaenda kununua mahindi kama yeye lazima apitie kampuni ya Wazambia. Why do you want foreigners to come and go to our farms? Mnataka kuua small business. Yaani mtu atoke nje aingie kwenye mashamba ya nchi hii, aondoke na roli lake, nimpe phytosanitary. Sintampa phytosanitary. Foreigner yoyote anayetaka kununua mazao ya Watanzania aingie asajili kampuni, aingie mikataba na makampuni ya Watanzania. Hilo la tatu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hivi, siwezi kuwa waziri wa kilimo ambaye anataka mkulima akose soko la mazao ya chakula. Tutayauza mazao ya chakula kwa utaratibu maalum. NFRA imefungua vituo. Leo magazeti yametangaza vituo 44 katika mikoa 8 na tumetangaza bei ya kununulia kati ya shilingi 600 mpaka 1000 kutokana na kituo. Kuna hoja kwamba masharti ya NFRA sio marafiki. Mheshimiwa Spika, ni hivi. Huko nyuma serikali haikuwa na miundombinu ya kukaushia mazao. Tumeshafungua maghala 8 na mbunge wa Sumbawanga mjini yule pale shahidi. Katika kituo cha kwanza tulichoanza kununua mahindi nchi hii Sumbawanga mjini, na tumenunua mahindi mpaka yana moisture ya 15, tunayaingiza kwenye mashine tunayakausha. Ile 3% inayopotea tunaiongeza kwenye cost of our production. Hatuendi kuchambua. Tumewaagiza NFRA, mkulima akifikisha mahindi, kwa kuwa tunajua wakulima wetu wanapovuna huwa wanapiga kwa fimbo, yanakuwa yana uchafu. 10 to 15% ya hayo mahindi yanakuwa yana uchafu. Tumewaagiza NFRA, chukueni mahindi kwa wakulima, kwa kuwa Sumbawanga mjini, kwa kuwa Manyara, kwa kuwa Katavi, haya maghala na vihenge vimekamilika, tutayapeleka hayo mahindi maeneo hayo, tutayakausha, yatakuwa na moisture inayotakiwa, tutayasafisha. The 10% wastage tunayoipata tunaiingiza kwenye gharama yetu ya ununuzi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, na nitake nitumie nafasi hii kuwatangazia wakulima, usiuze mahindi yako kama uko mkoa wa Katavi chini ya shilingi 800. Usiuze mahindi yako kama uko Kiteto chini ya shilingi 800. Usiuze mahindi yako kama uko Sumbawanga chini ya shilingi 800. Na serikali inachukua hatua hii, Mheshimiwa Spika, ya kutoa bei elekezi ili competitors wote wanapotaka kuyanunua mahindi wayanunue juu ya bei ya serikali.
Kuhusu hoja ya CPB, Mheshimiwa Spika.
Haya mheshimiwa, malizia dakika moja.
Na Mheshimiwa Spika, kama kuna changamoto tutazirekebisha. Kama kuna changamoto, lakini tukubaliane, asisafiri mtu yoyote kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kama hana leseni ya biashara. Hii dhana ya kuwafanya wafanyabiashara na Watanzania walioko kwenye sekta ya kilimo kuitumia neno wanyonge, neno wanyonge lisitumike kuhalalisha mambo ya ajabu. Niwaombe sana, tutarekebisha kama kuna changamoto, kama kuna difficulties za mfumo tulioweka tutaupitia, lakini hatujafunga mipaka, hatutofunga mipaka, lakini hatutaruhusu mtu yoyote kutoka nje kuingia shambani anunue kupitia Watanzania, asajili kampuni, na yoyote anayetaka kutrade atrade kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na walioingia mikataba na CPB, Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini,
Asante sana mheshimiwa. Malizia.
waliolipa fedha kwa CPB wana mikataba, na mikataba imeonyesha kwamba wametoa bei. Wale wamekuwa wajanja, walisaini mikataba ya bei ya juu, walivyoona mavuno yameanza wanataka kurudi kurenegotiate. Wamesha saini mkataba, fedha hazitarudishwa, watayachukua mahindi kwa bei ya shilingi 900 waliosainia mikataba, na tumeshawapa CPB export permit, wawape hivyo vibali vya kupeleka nje, lakini watapeleka nje kwa bei ya mikataba. Tofauti na hapo hatutaruhusu.
Mheshimiwa
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Wabunge, Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, nimekuona. Nimekuona, naomba uketi. Naomba uketi. Mheshimiwa Waziri, hii hoja yako ya pili, kwa sababu sikumpa fursa Mheshimiwa mbunge ya kujieleza hoja yake ikaeleweka, kwa sababu hii nyingine ilikuwa ya jana. Sasa wewe umetoa maelezo unayoyajua kuhusu hiyo CPB, wakati yeye hapa ndani kwenye rekodi yake haitaonekana alikuwa amesema nini, kwa sababu nilikuwa namuuliza maswali, maana hoja yake ilikuwa haihusiani na hoja ya jana. Sasa Mheshimiwa Jesca, kwa kuwa hapo ulisimama, nadhani ulitaka kutoa maelezo ya ziada. Hoja yako kwa sababu haijakaa vizuri kwenye taarifa zetu rasmi za Bunge, na Mheshimiwa Waziri hapa yeye amepata muda wa kuelezea hiyo hoja ambayo wewe hukupata muda. Kwa sasa hivi hiyo sehemu ya maelezo ya Mheshimiwa Waziri na ile sehemu ambayo umetoa wewe, sawa, tunaziacha tumalize kwanza hoja iliyoko mezani. Nadhani nimeeleweka waheshimiwa wabunge. Maana sasa itaonekana anatoa ufafanuzi huo kwenye hoja ipi? Maana Mheshimiwa mbunge hakupata nafasi ya kufafanua hoja yake mpaka mwisho. Mtoa hoja, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena kwa nafasi. Nimesikiliza maoni yote ya waheshimiwa wabunge ambao wametoa na kwa upande wa serikali. Mheshimiwa mbunge, tuseme tuko hapa lengo, Mheshimiwa Spika, tuko hapa sio kwa lengo la kupinga maoni ambayo serikali imetoa na mpango wote ambao wametoa. Waraka ambao Mheshimiwa Waziri aliutoa tarehe 23 Mei mwaka 2023 kuelezea namna ya mchakato, namna ambavyo tunapaswa kutoa mazao nje ya nchi, mimi niseme unaonekana unatija kwa serikali, unatija kwa wananchi wetu, lakini changamoto iko hapa tu. Ametoa jambo hili ghafla sana. Jambo hili amelitoa sio rafiki kwa mazingira yetu. Mheshimiwa Spika, kwenye waraka wake ukisoma kwenye pala la kwanza Roman number 3 anasema hivi: wafanyabiashara na wanunuzi hao wanatakiwa kuwa na nyaraka zote muhimu ikiwepo utambulisho wa mlipa kodi TIN, certificate of clearance, leseni ya biashara ambayo ni export license, namba za NIDA na wamiliki wa makampuni. Mheshimiwa Spika, kwenye TASAF peke yake tukiwa hapa ndani watu wanakosa TASAF kwa ajili ya kukosa namba za NIDA. Iwe leo, yani leo ndani ya mwezi mmoja mtu ataweza kupata namba za NIDA ili aweze kufanya hilo jambo, sio uhalisia. Yaani jambo ambalo Mheshimiwa Waziri amelileta ni rafiki, lakini haliendani na mazingira. Mheshimiwa Spika, biashara ya mazao ni biashara ya msimu. Sasa hivi tunavyoongea, Zambia imefunga mipaka yake kupeleka mazao ya chakula nchini DRC. Tafsiri yake sisi huku kwetu ni opportunity. Kwa kama Mheshimiwa Waziri amelezi haya mambo mapema hivi safari hii, hatuwezi kumiti hiyo dimandi ya soko la Kongo. Ombi letu kwa serikali, tunaomba mambo haya Yaanzishwe mwakani mwezi wa kwanza, au kama Mheshimiwa Waziri yuko tayari jambo hili liendelee, awe rafiki yeye kupitia wizara yake aseme mambo yote haya akiwa yanatakiwa, mwananchi huyu au Mtanzania huyu anaweza kayapata ndani ya wiki moja ili aweze kuendana na hiyo dimandi ya wakati huo. Yani yeye Mheshimiwa Waziri awe kiungo kwenye hizo taasisi zingine. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako naomba Mheshimiwa Waziri apelekewe hii document. Kwenye paa la pili Romani 6 ambapo anaongelea lazima upate export permit pamoja na phytosanitary certificates. Mheshimiwa Spika, wameweka linki hapa ya Wizara ya Kilimo ambayo unapaswa kuapply kupitia mfumo. Mheshimiwa Spika, mimi nimesoma IT degree yangu ya kwanza. Ona vile system inavyoonyesha, inaonyesha system iko under maintenance. Sasa huyu mwananchi huyu ata apply kitu gani? Naomba mhudumu aje achukue ampelekee Mheshimiwa Waziri hili jambo, labda yeye atufafanulie system yake inavyosema hivi inamaanisha nini? Inasemaje? Yaani huyu mwananchi huyu wa kutoka Momba, wa kutoka kule Kalambo anapata nini hapa?
Haya, sekunde 30 malizia, kengele imeshagonga.
Hizo ndo permit ambazo tunaziongelea. Kwa Mheshimiwa Spika, nia ya serikali ni njema, lakini ndani ya muda mfupi wameweka masharti lukuki ambayo hata hao wafanyabiashara wetu au Watanzania wetu ambao tunawazuia wafanyabiashara kutoka nje bado hayawafevi. Kwa Mheshimiwa Spika, tukuombe Bunge litoe azimio ili Mheshimiwa Waziri alegeze masharti kwa lengo la kuwasaidia wakulima.
Haya, asante sana.